Naam, Mufti, karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka tujalie ni yapi ambayo umeweza kutuandalia kwa siku ya leo?
Tunaenda kuimaliza hii wiki pamoja bila shaka
Kabisa. Yes.
Na tumekukaribisha katika kipindi cha Viwanjani, pamekupendeza pia.
Ulivyosema tunaenda kuimaliza wiki sijakuelewa hapo.
Yaani leo Alhamisi, Allah akijalia kesho inakuwa Ijumaa, inaweza tukawa pamoja basi wiki.
Kesho Ijumaa. Nikajua unamaanisha kwamba Jumamosi nitakuwa niko hapo kwenye jopo, nikwambie naam, tuambie hapo Mwananchi magazeti yameandikaje?
Au kutoka Mabibo.
Karibu sana Mufti.
Yes. Asante sana. Kwanza ni furaha kuungana nawe Akida Kilango, lakini ni furaha zaidi kuungana na Amri Kiemba. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza mimi nikiwa pamoja naye katika kipindi cha Viwanjani. Hata yeye inawezekana ikawa ndo mara ya kwanza.
Yeah.
Yeah.
Sasa hapo tuseme wewe ndo mara yako ya kwanza kuwa naye.
Lakini Yeah, of course, yeah.
Itakuwa vizuri.
Sawa sawa, lakini pia kinga mkono. Twende tuangazie yale ambayo yamechomoza katika mitandao ya kijamii ama zilizobamba. Unafahamu mambo ni mchanganyiko, yapo ya NMB, Mapinduzi Cup na mengineyo. Tuone tunaanza na kipi katika zilizobamba mitandaoni. Huko nako kuna habari gani? Yes. Ni mechi ambayo leo hii hapa Simba Sports itacheza dhidi ya Azam FC katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya NMB Mapinduzi Cup. Lakini tumepita katika ukurasa wa Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports, anasema tumetumwa kazi. Na ukipita katika ukurasa wa Simba hiyo picha ya mbele ni ya Soa, zipo pia picha ya Ahoua. Kwa hivyo ujue tu ya kwamba Simba hawataki utani, wamedhamiria. Na ndio maana Ahmed anasema tumetumwa kazi.
Na ukipewa kazi unafanya kazi.
Yes, unafanya kazi.
Ukiona kazi kufanya kazi, acha kazi, uone kazi kupata kazi.
Acha kazi uone kazi kupata vizuri kabisa. Twende kwa Azam FC wenyewe wanasemaje? Na wenyewe wameweka picha ya mchezaji gani? Yes. Kitamba la bola Jefte. Inafanana fanana kidogo Kule ukimwona Soa alafu ukimwona Jefte unaona kwamba hii mechi Amri, unaona kwamba kuna mechi.
Wanakuja.
Na ni kweli kuna mechi au sio?
Mechi tunayo na tunatamba nayo.
Mechi ipo.
Mechi tunayo na tunatamba nayo.
Na tunatamba nayo.
Nilimsikia Kiemba wakati ule anasema posho alikuwa anapewa shilingi 3000. Umepata shida, unatamani yani unge miguu inge kuruhusu, na sasa hivi tena ukipige.
Hapana, hata wazee waliodai uhuru hawatamani kurudia tena.
Kijibu kiandamizi sana. Yes, hayo ni ya NMB Mapinduzi Cup saa 2:15 leo hii hapa. Hayo ni ya Simba na Azam FC. Twende katika posti zingine tuone kuna habari gani. Bana, hii tunakukumbusha tu ratiba ya AFCON, usije kafikiri imekwisha ukatekwa na NMB Mapinduzi Cup. Kumbuka ya kwamba Ijumaa Januari 9 Mali atacheza dhidi ya Senegal saa 1 kamili usiku, lakini Cameroon itacheza dhidi ya Morocco majira ya saa 4 usiku. Jumamosi tarehe 10 Algeria itacheza dhidi ya Nigeria majira ya saa 1, lakini Misri au unaweza kaita Egypt itacheza dhidi ya Ivory Coast majira ya saa 4. Uondo huu wote unapatikana Azam Sports 1 HD, lakini kwa lugha ya Kiingereza utapata kupitia Azam Sports 2 HD. Hii ni kwa Kiswahili Azam Sports 1 HD. Masio. Muhimu kuwakumbusha.
Yes, ni muhimu na pia kifurushi ni cha 28,000 basi, ili yale ambayo yamebamba hapa Mufti anayokueleza uje kukutana nayo katika uhalisia wenyewe.
28. Ya, kabisa kabisa.
Na mtuendelee Mufti.
Haya, twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Yes, ukipita katika ukurasa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wamekuwekea picha hii kwamba tayari kikosi cha taifa, hii ilikuwa ni saa kadhaa zilizopita, usije kafikiri imewekwa leo hii. Na picha ya mbele unamuona Simon Msuva, mechi moja alikuwa mchezaji bora, sio? Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu kumweka yeye mbele na tuzo yake ya ama sio eh?
Ya, kabisa.
Hatujarudi patupu. Mengi tunayoshangilia, lakini pia na hili hapa. Huko nyuma Kiemba bila shaka hatujapata fursa ya kumtoa hata mchezaji bora
Bora wa mchezo?
Bora mechi, hapana.
Hapana.
Hapana. Haya, ni moja ya hatua, si ndio?
Yaani hatua.
Haya, twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Bana, huyu shabiki ni miongoni mwa mashabiki ambao kiukweli waliteka AFCON ya mwaka huu hii ya 2025. Tunasema hii AFCON ya 2025 japo hata sasa inaendelea, si ndio? Imepewa jina hilo la 2025. Ni kutoka kule DR Congo ama DRC, Kuka Molandinga ambaye alikuwa anaweka pozi hilo la aliyekuwa waziri mkuu wa Congo Patrice Lumumba. Na alikuwa anaweza kukaa hivyo kwa dakika 90. Maswali yalikuwa ni siku ile dhidi ya Algeria. Je, alijiandaa kusimama hivyo kwa dakika 120? Na kuna wengine wakawa wanadai ya kwamba inawezekana alianguka. Kulikuwa kuna hizo tetesi, lakini sio, sidhani.
Na hata huyo mshabiki wa mchezaji wa juu hapo wa alionekana kwa Algeria, alionekana kwa
Yes, huyo wa Algeria. Na hichi kilichoandikwa hapa ni kwamba kumekuwa na ukosoaji kwa kile ambacho Alikifanya baada ya wao kuweza kuvuka kwa goli moja lile la dakika 119 kama sijakosea, zile za nyongeza.
119.
Yes, kwa hichi alichokifanya mpaka na kujifanya kuanguka, kuna watu wamekosoa kwamba kumdhihaki huyo shabiki. Ni sahihi?
Yeah.
Haikuwa ungwana.
Haikuwa ungwana.
Sio kitendo cha kiungwana, fair play hapo inakuwa haipo.
Yes, yeah. Alafu tena kwa mchezaji, maana afadhali ingekuwa mshabiki kwa shabiki. Yeah. Haya, au ni Sports Bible ndo wametukumbusha hilo. Twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Yes, hii hapa. Bila shaka hii Akida Kilango itakuwa unaifahamu kwa undani zaidi kwa sababu wewe si ndo afisa habari eh?
Yes, viongozi wa chama cha mchezo wa pool walikutana na naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma na kuweza kuzungumza masuala kadha wa kadha ikiwemo kuweza kuendozi mchezo wa pool table ili sasa uweze kutambulika rasmi, kwa sababu wapo wanaodhani kwamba ni mchezo wa baa, lakini tofauti na hapo si mchezo wa hivyo.
Naam.
Kwenye mataifa mengine kwa watu wanaingiza mabilioni ya pesa kupitia mchezo huo.
Na si tu mabilioni, nimeona kuna nyakati mna mashindano nje ya nchi ya Tanzania, maana yake
Yes, kuna mashindano ya Afrika, kuna mashindano ya dunia na kote kwa Tanzania huwa inashiriki na kufanya vizuri.
inashiriki. Kwa hivyo kwanza ni faida kwa wachezaji, kwanza wanapata exposure kutembea katika baadhi ya nchi, kuna jambo unajifunza, si ndio? Lakini sio hivyo tu, sasa mchezo huu tumeweza kuona mara mwaka wa pili huu katika unarushwa katika channel za Azam.
Naam, kabisa.
Yes.
Yes, mara ya pili. Mara ya pili.
Yes, maana yake ni kwamba sasa kuna hatua imepigwa, sio?
Azam TV ukiona wanaonyesha kitu jua basi kwamba ni kitu ambacho sio cha kawaida. Ni kwamba kuna kitu wenyewe wamekiona ndani yake, ndio sababu inakuwa hivyo.
Sawa. Yes, umeelezea vizuri kabisa hii post bila shaka. Ama sio?
Naam.
Yes, ameitendea haki.
Ameitendea haki.
Ya mwisho kabisa, Gift Alex Macha.
Hiyo ni posti ya mwenyekiti wa TAPA ambaye aliweza kuposti na unaweza ukatusomea hapo.
Yes. Okay, sawa. Awali ya yote yeye alichokiandika, oh, tumeletewa kwanza ya Gift Alex Macha. Bila shaka tuendelee kwanza na je.
Tutasoma hiyo
Okay, yes, hii hapa. Awali ya yote nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu kwa kuamua kushika mkono katika mchezo wa pool table, kwani kwa kipindi kirefu sana tulikuwa kama yatima, na ni kweli. Nipende kumshukuru pia na kumpongeza naibu waziri mwenye dhamana ya michezo Hamisi Mwinjuma kwa maana ya Mwana FA kwa kushiriki nasi katika kikao kilichoweka mipango mizuri sasa ya sasa na hata ya baadaye. Niseme wazi kwamba ameishi mistari yake ya kusukuma milango iliyoandikwa vuta na ikafunguka. Nakumbuka huo wimbo eh?
kwenye gwiji.
Kwani kwa maono yake juu ya mchezo wa pool table ni wazi tumepata mpenda michezo wa kweli asiyebagua mchezo wa kushangilia shabiki au hata kuunga mkono, kushangilia, kushabikia au hata kuunga mkono. Pia nipende kuchukua nafasi hii kuwaasa wapenzi na mashabiki wa pool table ama pool nchini, tuendelee kuwa kitu kimoja katika kuunga mkono mchezo wetu. Hakika tunajenga nyumba moja, hivyo hatuna haja ya kugombea ama kugombania fito. Masio, eh? Andiko zuri kabisa la kuchagiza katika mchezo huu wa pool table.
Wilfred Makamba.
Tumalizie ya mwisho. Bana, tuone kuna mtu alipiga goti pa tuliona. Kuna picha ilipita kwa
Hiyo picha bwana, mimi mpaka sasa hivi najiuliza
Ni yeye
Yeye anatuambia ni AI kweli kama sio akili mnemba.
ni yeye au ni nini? AI mnaita akili nini? Akili mnemba. Yes.
Akimnemba.
Lakini kwa sura ni yeye. Kwamba kweli AI imeweza kufananisha kila kitu, ina uwezo mkubwa.
Inaweza.
Lakini kuna watu wanalalamika ukurasa wake.
Ila hii imepostiwa kwenye kurasa wake.
Ukurasa wake
Simu anayo yeye mwenyewe. Usikuta simu imetekwa.
au huyu anayepesha ndo ameshika simu.
Inawezekana ameposti. Itabidi tumuulize vizuri hapo baadaye.
Yes, ameposti akiwa anakanusha.
Hivi?
Gift ameposti akiwa anakanusha.
Yaani
Anasema hii picha ya mimi kupiga goti ipuuzwe, ni AI, sikupiga goti mimi. Yeye alifanyaje sasa?
Yaani mnachotakiwa ni kumwamini kwa sababu Yes ndo mhusika. Anakuambia sio mimi. Sasa wewe unamlazimisha.
Sio mimi.
Wewe ulikuwepo.
Akida Kilango nirejeshe matangazo. Mwandamizi Amri Kiemba anauliza ulikuwepo?
Ulikuwepo?
Lakini
Hiyo picha bwana, hiyo. Hiyo picha imenifanya nifikirie sana.
Vipi? Nataka kujivunja na?
Hiyo picha kujivunja.
Na nataka kujivunja.
Sijajua ya Mungu mengi, tutajuaje? Mufti, nikushukuru kwa sasa kwa haya yote ambayo umeweza kutupitisha hapa, lakini pia nimefurahi jibu la Amri Kiemba wala
Naam. Naam, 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 naam. Naam.
Ulikuwepo?
kiandamizi sana.
Sana sana sana.
Na nikushukuru kwa sasa Mufti.
Bwana, asante.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo anaondoka Mufti Ali Bakari akiwa ametupitisha hapo katika Zilizobamba.